Assalamu alaikum ndugu waja, tupo hasa katika msimu ule wa kufanya mitihani. Wanafunzi wa darasa la 8 pamoja na ile gredi ya 6 wameshamaliza kufanya mtihani wao, na sasa wale wa kidato cha 4 ndo tayari wameshauanza wa kwao. Kwa hivyo kama inavyotokea ada kila mwaka, mie kaka Bahati sina budi tena mwaka huu hasa kuwatakieni watahiniwa wote kila laheri katika mtihani wenu. Na leo hasa naja nasaha, naomba hasa kuwapa nasaha wanafunzi watahiniwa pamoja na wazazi na wote wanaohusika katika mtihani huu wa kitaifa. Pamekuwepo tayari na tetesi za hasa watu ambao wanajaribu kupata zile njia za mkato za kupita huu mtihani. Jamani, awali nilivyokuwa nimesema katika makala mojawapo kwamba kuna mtihani hasa wa darasani na vile vile kuna ule mtihani wa maisha. Na ule hasa mtihani wa muhimu kabisa ni ule wa maisha. Kwa hivyo japo kwamba tunapopata alama za A zile zinapigiwa pengine makofi katika mtihani wa darasani, ni muhimu kabisa mwanafunzi kugundua kwamba tunahitaji pia maadili na pia zile mbinuishi ambazo zitatufaa katika kuendeleza maisha yetu hata siku za baadaye. Na mimi ninavyoamini kwamba mwanafunzi, cha msingi unachohitaji kuwa nacho katika hasa shughuli hizi za kufanya ule mtihani ni wewe kumakinika katika maagizo uliopewa, ni wewe kufanya kujua mitego hasa alokupa yule mtahini, naam, na vile vile kudurusu na kuwa makini na ujasiri. Naamini pia kwamba unapopata alama yote ile, alimradi umeipata kwa njia halali, Mwenyezi Mungu ana baraka zake na pia mustakabali aliokuwekea. Kwa hivyo usije ukang'ang'ana kabisa kupata A na unaitaka ile A kwa njia ya mkato, kwa sababu baadaye utapelekwa nyanjani na hasa uwezo wako hautakuwa unakwenda sambamba na hiyo A ulioipata. Kwa hivyo mimi nakuwasia na kuambia kwamba jitahidi kabisa upate alama nzuri iwezekanavyo, japo kwa njia halali. Mwenyezi Mungu anabariki kitu kilicho halali, hata ikawa ni da, ikawa ni cha hasi cha chanya, ikawa ni ba, ikawa ni a hasi na kadhalika, alimradi umeipata kwa njia halali na unaendelea kujituma katika maisha, mimi ninaamini kwamba utafanikiwa. Kwa hivyo usiwe na pupa hasa ya kujaribu kupata matokeo kwa njia ya mkato, au mtu akaja kukudanganya na vijikaratasi kwamba huu ndio mtihani. Jiepushe kabisa na hayo mwanafunzi, mtahiniwa pamoja hata na mzazi unayehusika. Mie kaka Bahati sina budi jamani, ila kukutakia kila laheri hasa katika huo mtihani. Kuwa makini kabisa, tegua mitego ya mtahini, piga dua pia, Mwenyezi Mungu anasaidia. Alafu mwishowe jamani utafanikiwa, alafu uje huku nje tuendelee na maisha sasa, ndo tuanze maisha. Ndo sasa mkoko tayari umeshaalika maua. Kila laheri watahiniwa wote wa kidato cha 4 kutoka kwa kaka Bahati. Na waenzi kabisa na watakieni fanaka na ufanisi. Alhamdulillah.